Mimi natembea na microphone yangu. Kwanza kabisa, our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, our Secretary General, Mr. Hezron Obaga, our youth leader and all the leaders present, ningependa kuwasalimu. Muko chonjo? Mimi leo nimefurahia kabisa because nimeona msingi wa chama. Kila chama hujengwa kwa msingi wa vijana, na mimi mwenyewe ningependa kuambia kwamba I am a product of the Youth League. Mimi nilianza uongozi wangu at 24 years. I was first elected at 24 years, courtesy of the Youth League. Nilichaguliwa kama MCA, nikakuwa deputy speaker, nikawa senator, nikawa deputy minority leader, nikawania ugavana, nikawa secretary general of the ruling party, nikakaa hadi kwa cabinet because nilianza uongozi wangu kama kijana wa chama. Ningependa kuwahimiza kwamba hii safari ambayo mmeanza ndiyo step ya kwanza ya kuanza uongozi wenyu. Ningependa kuwaomba tafadhali, take party matters seriously. Ukisikia mkutano wa chama, wewe ndio inafaa ukuwe wa kwanza kufika pale. Msiweke tamaa za saa hii mbele, because we can only get a platform of leadership in a political party. Ningependa kuwaomba na nawashukuru kabisa. Chama chetu kilianza 3, 4, 5 months ago, lakini mumekiinua. Nguvu ya DCP ni nyinyi vijana. Ile league, we have the women league, we have the religious elders league, we have the youth league. The most active league is the DCP Youth League. And that is why party leader wetu yeye ameweka vijana mbele. Jambo la pili, ningependa kuomba msamaha. Vile vile party leader wangu akikuja hapa atawaomba pia msamaha. Tunaomba msamaha kwa sababu sisi tulikuwa baadhi ya wale watu ambao tulitembea Kenya nzima kuleta huyu mtu anaitwa Githinji. Sisi ndio tulileta huyu mtu anaitwa Githinji, na ni kwa sababu yeye alitudanganya sisi. Wakati tulikuwa tunaandika manifesto ya chama cha UDA, aliweka vipengele fulani ambayo tulijua kama tutatimiza hizi ahadi tunaenda kubadilisha nchi yetu. Mnakumbuka tuliweka jambo la Hustler Fund. Mpaka sasa hivi ukienda kwa hiyo kitu ya star 254 unapewa 500. Sasa 500 ni kitu ya kuringia mtu kweli? Eh? Anakukata 500 alafu ile interest kidogo anasema tuna save. Hiyo saving ni pesa yake, personal money. As we speak right now, the country has lost almost 18 billion shillings kwa maneno ya Hustler Fund. Sasa sisi tunasema kwamba sisi ndio tulileta hii shida na ni lazima tuitatue. Vile vile wakati tulikuwa tunaunda manifesto ya Kenya Kwanza, tuliweka pale kwamba tuhakikishe ile mfumo ya university funding iwe mfumo ambayo inafanya kazi. Githinji ameenda amebadilisha the university funding model. Sasa hivi watu maskini, vijana maskini hawawezi pata uwezo wa kusoma. And therefore hii maneno ya kusema one term, it is serious. Sababu mkiregesha huyu Githinji tena, hii mambo ya university funding hamtasoma. Na yeye amependa kuzungukwa na watu ambao hawajasoma. Si mnajua watu ambao hawajasoma? Mnajua, imagine the PA to the president, standard 2 dropout. Advisor wa president anaitwa nani huyo? Su? Sijui nani anaitwa Su nani huyo? Huyo jamaa Yeye si hata drop out, yeye alichungulia tu kwa shule akatoka. Huyo sio drop out. Unajua drop out ni afadhali anaanza shule alafu ana drop. Huyo Oscar Sudi alichungulia hivi akaona mambo ni ngumu akarudi nyumbani. So the country is being run by people who do not prioritize education. And that is why unaona sasa hivi lecturers wako strike. Lakini jamaa haongelei mambo ya lecturers. Yeye athamani 6 weeks hawa jamaa wamekaa nje, lakini anapata 50 billion, 50 million anapatia kanisa. Mumeona juzi ameenda kule, amesema ameenda kule Kakamega, akasema kwamba anapatiana maendeleo, ana promise maendeleo ya 20.1 billion. 20.1 billion ambayo ni presidential pronouncement, street pedestrian anasimama juu ya gari anasema hiyo hospitali nitaipatia 800 million. Ni pesa ambayo haiko budgeted. So sisi tunauliza huyu rais wa Jamhuri ya Kenya, kama unaweza simama juu ya gari upromise 20.1 billion, sasa je, si upatie hawa lecturers their 7.9 billion warudi madarasa watoto wasome jameni. Lecturers wakikuuliza pesa iko wapi, wewe unasema kwamba it's not budgeted, lakini pale kwa barabara unaenda kudanganya watu, nitatenga, nitatenga, nitatenga. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, and I want you to listen to me. When we say it is one term, hii kitu mkifanya mzaa nayo vile tunafanya mzaa nayo itatuumiza. Nataka kuwakumbusha nyinyi vijana, wakati Kibaki alikuwa rais, hata Moi, hata Uhuru, vijana walikuwa wanafanya maandamano, tulikuwa tunafanya picketing, lakini watu hawakuwa wanauliwa. Huyu jamaa amefika mahali ati ukiandika kitu kwa mtandao anakutafuta usiku, anakunyonga, anakutupa kwa mtoni. Nataka tuwakumbushe kwamba tulipoteza marafiki zetu wakina Rex Masai. Yule kijana alipigwa risasi akiuza mask. Yule msichana Bridget, msichana wa darasa la 6, alipigwa risasi akiona cartoon katika nyumba. Tafadhalini musije musahau. Nimeona vijana sasa hivi wananunuliwa na pesa, wameanza kusema mbwekse, mbwekse, mbwekse. Tafadhali mkumbuke kwamba tulipoteza. Mtakula pesa, mtakula pesa, lakini msimamo ni pesa ikule, lakini msimamo ni tafadhali. Kama huyu jamaa aliua watoto wetu, kama huyu jamaa anafanya hivi, na hii ni term yake ya kwanza, mkimpatia term ya pili atatumaliza sisi wote jamani. Mimi nawaomba mjitokeze. Mliona, and I want to challenge the president. Our president is a con man, and I want to say that, and I want to justify this statement. William Ruto is a con man. Yeye anatumia akili yake ya washwash kuona sisi wote sisi ni wapumbavu. Huyu jamaa, ile compensation, nataka kuwaibia siri leo. Mulisikia alikuja akaomba msamaha, akasema anataka kucompensate zile familia. Nataka usikie kidogo, zile familia ambazo zilipoteza watoto during maandamano. Jamaa akaunda komiti ambaye anajua it is unlawful, akasponsor mtu aende kotini apinge hiyo komiti, ndio mambo ikuwe stalemate, ndio yeye asicompensate hizo familia. So William Ruto, wewe tulijua hukuwa na nia yoyote ya kucompensate hizo families. We are challenging you. We know the people who lost their loved ones during demonstrations.
We do not need any committee to compensate them. Vile unapatia makanisa 50 million, tumia hiyo akili yako yenye unapatia makanisa 50 million, patia wazazi wao watoto pesa bila committee. Ama kwani juzi akipeana 50 million kwa kanisa alikuwa amegazette committee gani? So ni ukora. William Ruto, you are a conman. Wewe ni mtu wa washwash, unadanganya Wakenya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Na mimi tumeambia William Ruto, wewe ni mtu wa kujifanya. Mliona akipatia Harambee Stars ati ukifunga bao mkishinda 1 million, 10 million, si ndio? Sisi tunasema hivi, William Ruto, kama kufunga bao ni 1 million, nataka utuambie bei ya kupiga mtu risasi ni pesa ngapi, si ndio? Tukishaelewana kwamba wewe kwa akili yako hiyo unaona kwamba ni milioni 10 kwa kila familia, sisi Wakenya wote tutapeana namba yako, kila Mkenya akuchangie shilingi moja moja ifike 10 million. Pia wewe mtoto wako upige yeye risasi uone kama hiyo 10 million inatosha. You cannot, hawezi tuua alafu unatuambia ati tutalipa na pesa ngapi hiyo kifo. Hiyo ni madharau. So mimi nawakumbusheni jameni, nawakumbusheni jameni, the first liberation ya nchi yetu ilipiganwa na Mau Mau. The second liberation ilipiganwa na kina Shikuku, wakina James Orengo wakati wa multi-party democracy. The third liberation, mzee wetu Kibaki, hayati Raila Amolo Odinga walipigana wakatupatia katiba, the new constitution ambayo tunafanya. Ningependa kuwakumbusheni the fourth liberators ni nyinyi vijana Gen Z wa taifa letu. Na huyu jamaa anajua kwamba nyinyi ndio mnaenda kuliberate, na we have the digital space. That is why huyu jamaa alingoja wakati Raila Amolo Odinga amekufa, wakati kuna confusion asubuhi, yeye ameshapokea habari ya kifo ya rafiki yake, lakini yeye anaita kusign bills, cybercrime bills. Ana sign bills za kuhakikisha kwamba atafanya vile yule mtu wa Tanzania amefanya vijana wa Tanzania. We want to warn you, President William Ruto, sisi tutajipanga. Hata uzime mtandao, sisi tutajipanga. Na si mnajua kuna kitu inaitwa VPN. Si mnajua VPN? Wewe zima yako, sisi tunawasha VPN. Tutajipanga. We shall have our own virtual private network. Na sisi hatutangoja ati uzime mtandao ndio uibe kura. Sisi tutangoja kwa polling station. Na tunaingia TikTok live wakati wa kuhesabu kura. Tukipata returning officer yoyote ama presiding officer yoyote ambaye anaongezea Githinji kura, tunamalizana na yeye hapo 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 kwa polling station. Vijana, mko tayari? Mko tayari kulinda nchi yetu? Na hii ndio chama, acha niwaambie, Githinji, kama kuna mtu anaogopa, huyo Githinji anaogopa. Akisikia tu mambo ya huyu Riggy G anaanza kutetemeka. Huyu ndio anaweza tetemesha William Ruto peke yake. Huyu mwanaume peke yake. Huyu Riggy G ndio mtu ambaye tulikuwa tunakaa na yeye kwa cabinet. Huyu Githinji akiongeza ushuru anaambia rais, "I want you to record my minority view. Mimi nimepinga, nataka muandike chini kwamba mimi kama Rigathi Gachagua usiongeze ushuru fulani."
Wakati anatuma Rigathi Gachagua aende atangaze na azindue barabara za uongo, Rigathi anamwambia, "Your Excellency, nionyeshe kwa budget hii barabara iko wapi?" So the guy apendi mtu wa ukweli. Hapo ndio ilibidi akuje ang'atue Riggy G, lakini tukamwambia ulitusaidia sana, kwa sababu yeye anazama. Kama tungekuwa na yeye bado tungekuwa tunazama. Mimi nawaomba, sisi kama chama cha DCP tumekubaliana kwa kauli moja that in 2027 our presidential candidate is Rigathi Gachagua. Na si hata nyinyi wenyewe mnajionea, Riggy G akienda Amerika mambo inatulia. Hata huyo Githinji anaanza kunona matako, ananona kichwa, ananona mashavu, si ndio? Riggy G akirudi jamaa anaanza kukonda. Sasa sisi tunataka msimame nyuma ya Rigathi Gachagua.